Hapa ni Kigamboni Kisota Block 1, jirani kabisa na barabara ya lami inayoelekea Kivukoni Tajiri. Leo nimekuja kuwatangazia kiwanja hichi hapa. Hichi kiwanja kimezungushwa fence na kina ukubwa wa square mita 1700. Kinachouzwa kwa bei ya shilingi milioni 240 za Kitanzania. Kiwanja hichi ni cha tatu kutoka barabara ya lami. Umeona? Kama unavyoona neighborhood ya mtaa, mtaa mmoja mzuri sana tajiri. Umeona majirani zetu hawa, mtaa wa Kishua. Haya magorofa yanatizama barabara ya lami. Kama unavyoona kiwanja chetu ni hichi hapa. Kina ukubwa wa square mita 1700. Kimepimwa, kina hati ya wizara. Kiwanja kinaanzia mwanzo wa hiyo fence hapo iliyoko geti. Kiwanja ni hichi, kinakuja mpaka kwenye hichi kijumba unachokiona hapa. Eneo lipo tambalale na linatizama hii barabara. Hii barabara ni pana kabisa ya mita 20 kwa mujibu wa TARURA kama unavyoona. Umeona barabara hii? Barabara inaeleweka, barabara ni nzuri na ni mita chache sana kutoka hapa kuelekea kwenye lami. Kama unavyosikia magari yanapita hapo kwenye lami. Kwa hiyo kiwanja chetu ni hichi, kimepimwa, kina hati ya wizara na bei yake ni shilingi milioni 220 za Kitanzania. Kiwanja kinapatikana Kigamboni Kisota. Unaona? Na hapa ni kuingiza ndani ya kiwanja ili uweze kujionea vizuri zaidi. Tajiri, kama unavyoona hapa nimeingia tena ndani ya eneo. Eneo letu ni hili. Eneo lipo tambalale kabisa. Unaona? Naelekea mpaka ulioko tenki kule. Eneo linakuja huku. Kiwanja ni kizuri sana tajiri. Kimepimwa, kina hati ya wizara, hakina makando kando yoyote. Mmiliki yupo, ameridhia kuuza eneo lake linalopatikana Kigamboni Kisota kwa bei ya shilingi milioni 220. Lakini pia kama unahitaji kuziona video zangu ndefu, njoo kwenye YouTube yangu pale, kasubscribe Dalali Maiko Kigamboni, utaona kazi zangu za nyumba, viwanja, mashamba, beach plot pamoja na magodown. Tajiri, usikiapo tangazo hili mjulishe na mwenzio.